Kwa leo tutaongea kuhusu namna ya kuichochea hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa leo tutaongea kuhusu nidhamu za kiroho. Hebu sema nidhamu za kiroho. Spiritual disciplines zinaitwa. Hiyo ndo kanuni ya namna sasa. Kama una nguvu leo unaweza ukafanya vitu. Tumesema huwezi kuliishi kusudi la Mungu bila nguvu. Sasa tunataka hii nguvu isiwe inapanda na kushuka kama homa za vipindi. Nataka hii nguvu iwepo muda wote. Sasa leo tutaongea kuhusu namna ya kuichochea hiyo nguvu, na hiyo namna pekee na hiyo namna yenyewe ni kupitia nidhamu za kiroho. Kwa leo nitaongea kuhusu nidhamu za kiroho. Kazi kubwa ya Mkristo ambaye amejaa Roho Mtakatifu, kazi yake kubwa na ya kwanza ni kuichochea ile nguvu, kwa sababu nguvu ipo tayari ndani yako. Yaani ulipojazwa Roho Mtakatifu, Mungu aliiwekeza ile nguvu, ipo. Kwa wala huhitaji nguvu kutoka mbinguni. Nguvu ipo, ila muda mwingi hii nguvu inakuwa imelala. Unatakiwa wewe kama Mkristo sasa uichochee hii nguvu iweze kufanya kazi. Kwa kuwa na nguvu ni jambo moja, halafu kuwa na nguvu inayofanya kazi ni jambo lingine tofauti. Unaweza ukawa na nguvu halafu nguvu yenyewe imelala tu, haifanyi kazi, kwa hiyo haikusaidii wewe mwenyewe. Unatamani kufanya vitu, unatamani kuwa na ufanisi na nguvu ipo, lakini hii nguvu kwa sababu imelala inakuwa haina msaada kwako, wala haina msaada kwa mwili wa Kristo, wala haina msaada kwa ulimwengu. Kwa ule uwezo wa kusababisha mabadiliko tulioongea jana, ule utaweza tu kuwa nao kama hii nguvu iliyoko ndani yako ya Roho Mtakatifu utakuwa unaichochea ili iweze kufanya kazi kwa kiwango cha kutosha. Waefeso 3:20. Efeso 3:20 inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno. Naipenda hiyo mno, kuliko yote tuyawaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nini? Ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Sio nguvu yote iliyoko ndani yako ina garantia ya kufanya kazi. Nguvu inayofanya kazi kwa Mkristo mmoja na mwingine ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu wewe na mimi tuna nafasi sasa kwenye kuichochea ile nguvu. Kwa kila mmoja wetu kulingana na bidii aliyoiweka kwenye kuchochea nguvu ya Roho Mtakatifu, ndio kiwango chake cha nguvu ya Roho Mtakatifu atakayoiona ikiwa inafanya kazi kwenye maisha yake. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Waefeso, atukuzwe Mungu anayeweza kufanya mambo ya ajabu mno. Lakini hiyo ajabu mno itakuwepo kwa kiwango gani kwenye maisha yako wewe sasa na mimi? Inategemea sasa na nguvu inayofanya kazi ndani yangu. Inategemea na nguvu inayofanya kazi ndani yangu. Hebu tuombe kwanza. Asante Bwana Yesu kwa neno hili la uzima. Bwana, ninakushukuru sana. Tunajikabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu, ukatufundishe tena leo jioni hii. Ukanitumie mimi kama chombo chako tu kidhaifu kuyafanya yale makusudi yako na mapenzi yako uliyoyakusudia kwa watoto wako unaowapenda jioni ya leo, katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo kitakachozalisha matokeo kwenye maisha yako sio nguvu ya Mungu iliyoko mbinguni. Kitakachozalisha matokeo kwenye maisha yako ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayofanya kazi ndani yako. Kitakachozalisha matokeo kwenye maisha yako sio hata nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako, ni nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako inayofanya kazi. Kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza ikawepo ndani yako, lakini ikawa tu imelala, iko dormant. Kuna milima inaitwa ya volcano iliyolala, haiwezi kulipuka, haiwezi kuongeza ukubwa wa mlima, haiwezi kufanya chochote, imelala. Lakini kuna mlima unaitwa Oldonyo Lengai, ule volcano yake huwaga inakuwaga hai kipindi fulani. Kwa sasa nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza ikawa tu kama volcano ambayo imelala, haina matokeo. Lakini mpango wa Mungu ni kwamba hii nguvu uichochee na ifanye kazi. Sasa tunairuhusu hii nguvu ya Mungu iliyoko ndani yetu, tunaiactivate, tunaifanyia activation, tunaichochea kupitia nidhamu za kiroho.
Kupitia nidhamu za kiroho. Jana nilikuambia kwamba Yesu alipochukua nafasi yake hapa duniani kama mwanadamu, alijitiisha kwenye uongozi wa Roho Mtakatifu. Alipokuja hapa duniani akavua ule utukufu, akaivua ile enzi, akachukua nafasi yake kama mwanadamu. Aliishi kama mwanadamu aliyejaa Roho Mtakatifu na ambaye nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya kazi kwenye maisha yake. Ndio maana ukiangalia maisha na huduma ya Yesu Kristo kulikuwa kuna ufanisi usiokuwa wa kawaida. Sasa yule Roho Mtakatifu wewe na mimi pia tunaye, lakini kinachosababisha ile nguvu yake hatuioni kwa kiwango ambacho Yesu Kristo aliiona ni kwa sababu mara nyingi nguvu ya Roho Mtakatifu hatufuati kanuni za kuifanya, za kuichochea iweze kufanya kazi kama ambavyo Mungu alikusudia ifanye kazi. Kwa Roho Mtakatifu alikuwepo kwa 100% kwenye maisha ya Yesu Kristo. Nitakuonyesha mistari michache. Roho Mtakatifu alikuwepo tangu Yesu anatumwa mbinguni, yaani kwenye kile kikao cha kumtuma Yesu duniani, Roho Mtakatifu alikuwepo. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo bila Roho Mtakatifu ile huduma na kazi Yesu Kristo aliyoifanya isingewezekana. Isaya 48:16, uandike huo mstari. Isaya 48:16 inasema, nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo. Huyu ni Yesu anaongea. Huyu ni Yesu, huyu ni unabii, unaitwa unabii wa Kimasihi. Huyu ni Yesu Kristo anaongea kupitia Isaya miaka mingi kabla hajaja. Anasema tangu yalipokuwepo haya mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake. Yesu hapa anasema ni nani aliyemtuma kuja duniani? Anasema aliyemtuma kuja duniani ni Mungu Baba pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa kuanzia Yesu anatumwa, ilibidi Roho Mtakatifu awepo kwenye hicho kikao. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndio ilikuwa inakuja kuwa injini nyuma ya kile ambacho Yesu anakuja kukifanya. Halafu Yesu akaja sasa kwenye huduma yake, sasa kwenye huduma na kazi ambayo Yesu ameifanya. Isaya 61 tena 1 inasemaje? Isaya 61:1 Yesu anasema hivi, haya maneno alikuja kuyanukuu tena baadaye. Anasema Roho ya Bwana hii juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Yesu anasema kwamba anapokuja duniani anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya hizi kazi alizozitaja, lakini anazifanya kwa nguvu gani? Roho wa Bwana yuko juu yangu. Roho wa Bwana yuko juu yangu. Yesu hakufanya kazi yoyote kabla Roho Mtakatifu hajaja juu yake. Ndio maana kwa kipindi cha miaka 30 hausikii Yesu alikuwa anafanya muujiza wowote wala alikuwa anafanya chochote. Lakini baada ya kubatizwa, Biblia inasema alipotoka kwenye maji, wakati anaomba, Roho Mtakatifu akaja juu yake kama hua. Na Mungu alimwambiaje Yohana Mbatizaji? Alimwambia utakayemuona njiwa huwa anakuja juu yake na anakaa. Roho Mtakatifu anakuja juu yake anakaa. Huyo ndo atakayewabatiza watu wangu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hata kumtambua Yesu ulimtambua kwa kuonyeshwa na Roho Mtakatifu. Yohana Mbatizaji alimjua Yesu kwa sababu Mungu alimpa ishara. Na alimpa ishara gani? Alimwambia, wewe angalia tu katika wale watu wale wote unaowabatiza, wale watu wote wale unaokutana nao, mtu ambaye Roho Mtakatifu atakuja juu yake alafu atakaa, huyo ujue kwamba ndio Masihi. Huyo ndio yule mpakwa mafuta ambaye Isaya 61:1 imemsema. Kwa kazi zote ambazo Yesu alizifanya alizianza baada ya Roho Mtakatifu kuja kwenye maisha yake. Nguvu ya Roho Mtakatifu ilipokuja ndipo Yesu alipoanza kufanya kazi. Na habari njema ni kwamba ile nguvu ambayo ilikuja juu ya Yesu Kristo ipo pia kwenye maisha yako. Kwa kazi yako wewe na mimi tunahitaji kujua kwamba Yesu aliishije, kilichomsaidia, yaani ni kitu gani kilimsaidia Yesu ile nguvu ikaendelea kuwepo na ikaendelea kufanya kazi na akaendelea kuwa na ufanisi wenye muendelezo. Haina maana sana kuwa na ufanisi wa siku mbili, kuwa Mkristo wa moto kwenye mwezi ambao mchungaji ametangaza mfungo, alafu baada ya hapo unakuwa unaishi kwenye ukingo kabisa wa kurudi nyuma duniani, alafu unasubiria tena mfungo tena ukija unakubusti tena kidogo, unakuwa wa moto. Baada ya hapo unarudi tena kwenye maisha ya dunia ya mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Hiyo inaonyesha kwamba huna muendelezo.
Mungu, Mkristo ambaye Mungu amemkusudia ni Mkristo mwenye mwendelezo, na ili tuweze kuwa na mwendelezo lazima ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yetu tuishi, yani namna yetu ya kuishi tu, mtindo wako wa maisha huwa unaichochea nguvu ya Roho Mtakatifu ifanye kazi, na hapo ndipo nidhamu za kiroho zinapokuja. Sasa Roho Mtakatifu alikuwepo wakati Yesu ana kikao kinafanyika mbinguni, akawepo wakati Mariamu ile mimba inatungwa. Unakumbuka Mariamu aliposema yatawezekanaje mambo haya, aliambiwaje? Aliambiwa Roho Mtakatifu atakuja juu yako na uvuli wa Mungu utamfunika, maana hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hata Yesu kuwekwa kwenye tumbo la Mariamu, Roho Mtakatifu alihusika. Yesu kuanza kazi, tumeona hapa Roho Mtakatifu alihusika. Hata Yesu alipokufa msalabani, ili ile dhabihu yake aliyoenda kuitoa mbinguni ikubalike, Roho Mtakatifu pia alihusika. Waebrania, angalia Waebrania 9 mstari wa 14. Waebrania 9 mstari wa 14. Biblia inasema basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu, ambaye kwamba kwa Roho wa milele, hebu sema kwa Roho wa milele. Asante. Alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Yaani kwa sadaka ile dhabihu ya Yesu Kristo ile, ili isiwe na mawaa mbele za Mungu, ilibidi Roho Mtakatifu ahusike. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu alijitoa mwili wake kama dhabihu na damu yake isiwe na mawaa mbele za Mungu, kwa sababu alijitoa kwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kuwa dhabihu isiyo na mawaa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alihusika kwa 100% kwenye maisha ya Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo ikamfanya Yesu Kristo akaishi maisha yenye ufanisi. Mafundisho yake yakawa sio mafundisho sawa tu na mafundisho ya walimu wengine waliokuwepo kipindi chake. Kipindi fulani Yesu wakati anafundisha Mathayo 7:28 pale, Mathayo 7:28 na 29, Biblia inasema ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala sio kama waandishi wao. Unajua, wakati Yesu akiwa hapa duniani hakuwa mwalimu peke yake. Kule Uyahudini kulikuwa kuna walimu wengine, lakini kilichomtofautisha Yesu, kilichofanya mafundisho ya Yesu Kristo yakawa na nguvu na akayasema kwa mamlaka na yakawa na ufanisi hadi wakawa hawana namna, inabidi wamuue. Kuna kipindi wanasema huyu bwana tukimwacha, angalia watu wote wanamuendea, tutaipoteza nchi yetu, kwa sababu ya ufanisi aliyokuwa nao. Kilichompa Yesu Kristo ufanisi na kikamtofautisha na walimu waliokuwepo wa kipindi chake, sio ufahamu tu na akili peke yake, nguvu ambayo ilikuwa iko nyuma ya kile anachosema. Kulikuwa kuna walimu wengine maarufu. Historia inaonyesha mojawapo kati ya walimu mashuhuri kipindi chake alikuwa anaitwa Rabai Shammai. Rabai Shammai alikuwa ni mojawapo kati ya walimu maarufu wa kipindi wakati Yesu akiwa hapa duniani. Na wanasema mtu mmoja alienda kwa huyu rabi akamwambia, rabi, na huyu Shimei sasa akamwambia, unaweza ukaisema sheria yote ya Musa ukiwa umesimama kwa mguu mmoja? Huyu Rabai Shammai akaona huyu anamtania tu, akamfukuza. Akaenda kwa rabi mwingine ambaye alikuwa ni mzuri kuliko Shimei, anaitwa Hileli. Alivyoenda kwa Hileli akamwambia na yeye rabi, kimsingi huyu mtu sio kwamba alikuwa anataka afanye mashindano ya kusema sheria ya Musa vile vitabu vitano ukiwa umesimama kwa mguu mmoja. Hiyo ilikuwa ni lugha ya picha. Alikuwa kwa kimsingi anamwambia unaweza ukanipa summary? Yaani hii sheria ya Musa vitabu vyote vitano, hebu nipe sentence moja ambayo nikiishika hiyo nitakuwa nimeishika sheria nzima. Nataka nikuonyeshe tofauti ya kiwango cha ufahamu cha mtu mwenye Roho Mtakatifu na ambaye hana. Rabi Hileli sasa, ambaye alikuwa anajua sasa, akamwambia ninaweza. Akamwambia chochote ambacho hupendi kufanyiwa usimfanyie mwingine. Sasa hiyo ilikuwa ni summary ya Hileli. Ukiifikiria vizuri hiyo, chochote usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwingine. Hivi hiyo sentensi wewe kama Mkristo ukiamua kuiishi hiyo, yaani mtu chochote ambacho hupendi usimfanyie mtu. Kwa kama hupendi kusengenywa usimsengenye mtu. Hiyo inakulazimisha kufanya chochote cha upendo kwa mtu mwingine.
Unaweza tu ukaamka ukakaa nyumbani kwako afu ukawa umeshika sheria yote, si ndio? Sasa hebu ona sasa, angalia Yesu anasemaje. Ngoja nikuonyeshe summary sasa ya Yesu ya sheria ya Musa. Mathayo 7:12. Mathayo 7:12, Yesu sasa anatoa summary yake sasa. Anasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndio Torati na manabii. Yule anasema kama kitu ukipendi na wewe usikifanye, lakini Yesu anasema kile ambacho wewe unataka ufanyiwe, hicho ndio uwafanyie wengine. Kwa maana yake summary ya Yesu inakulazimisha wewe kuondoka kwenye mazingira yako ukawatendee watu wema. Sio tu kama nijizuie nisitende mabaya, unatakiwa pia ufanye upendo kwa watu wengine, waombee, watie moyo, wape vitu, kila ambacho unataka wewe kufanyiwa ndio ufanyiwe. Kwa walimu wengine walikuwepo kipindi cha Yesu, lakini kilichomtofautisha Yesu ni kwa sababu Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iliapa mafundisho ya Yesu kitu kinaitwa relevance. Iliapa mafundisho ya Yesu hadi leo, miaka zaidi ya 2000, mafundisho na misemo ya Yesu Kristo ndio mafundisho maarufu zaidi duniani. Hadi leo miaka 2000 baadaye, Biblia ndio kitabu kinachoongoza kwa kuuzwa duniani kwa mabilioni ya copies. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Ilikuwa inafanya kazi ndani yake. Na hii nguvu sasa, hii nguvu ya Roho Mtakatifu ni nguvu ambayo ipo. Ni nguvu ambayo ipo na inaweza ikafanya kazi kwenye maisha yako pia. Kwa Roho Mtakatifu alimtofautisha Yesu Kristo na walimu wengine wote. Kama tu ambavyo Roho Mtakatifu alimtofautisha Yusufu na watu wengine wote waliokuwepo Misri kipindi kile, kama ambavyo Roho Mtakatifu alimtofautisha Danieli na wenzake na watu wote waliokuwepo Babeli kipindi kile na duniani, akamtofautisha na waganga na wachawi. Huyo Roho Mtakatifu pia yupo kwa ajili ya kukutofautisha wewe na watu wengine. Huyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutofautisha biashara yako unayoifanya na biashara za watu wengine, kazi yako unayoifanya na kazi za watu wengine. Musa anamwambia Mungu pale Kutoka 33 pale kuanzia mstari wa 15, sababu mojawapo anamwambia Mungu, usipoondoka na sisi hatuendi. Anamwambia itajulikanaje kwamba tumepata kibali mbele zako ili tutofautishwe na watu wengine wote walioko juu ya uso wa dunia? Musa alikuwa anajua kwamba utofauti wetu sisi uko kwa Mungu ambaye tumembeba. Kwa Roho Mtakatifu ndio anayeleta utofauti kwenye maisha ya mwamini, kwenye maisha ya mwamini. Kwa kama Mkristo, kama mtu ambaye umeokoka, usifanye tu vitu, jizoeshe kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumpa nafasi. Jizoeshe kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumpa nafasi. Sasa Yesu aliichochea vipi ile nguvu ambayo ilikuwa ndani yake? Hilo ndio swali la msingi. Yesu aliichochea vipi ile nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa iko ndani yake ikafanya kazi? Kitu kimoja ambacho tunakiona kwenye maisha ya Yesu, tunamuona mtu ambaye alikuwa anaziishi nidhamu za kiroho. Yaani ukiangalia siku moja ya Yesu kuanzia asubuhi hadi jioni, utamuona mtu ambaye mtindo wake tu wa maisha sio, hauzimi moto ambao umewaka ndani yake. Unajua unaweza ukawasha moto alafu kila siku unauzima. Yaani unakuja kanisani unaomba, unafunga siku mbili, alafu ukitoka baada ya siku moja upako wote umeisha, umerudi ulipokuwa siku mbili zilizopita. Sasa mtindo wa maisha ya Yesu Kristo ulikuwa ni mtindo ambao ulikuwa unachochea nguvu iendelee kufanya kazi kwenye maisha yake. Kivipi? Cha kwanza, Yesu Kristo alikuwa ni mtu wa maombi. Maombi ni nidhamu ya kiroho. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi sana. Mwandishi wa Waebrania kwenye Waebrania 5:7, Waebrania 5:7 anatupa dirisha fulani kwenye maisha ya Yesu. Anaturuhusu tuchungulie Yesu alikuwa anaishije alipokuwa hapa duniani. Ni siri gani ambayo ilimsaidia Yesu nguvu ikawa imechochewa inafanya kazi? Anasema hivi Waebrania 5:7, anasema yeye Yesu sasa Siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi. Hebu sema maombi. Asante. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Anasema Yesu siku hizo za mwili wake, siku za mwili wake. Yesu sasa hivi yuko mbinguni, lakini hayupo kwenye siku za mwili wake. Sasa hivi yuko kwenye mwili wa utukufu ule. Lakini mwandishi wa Waebrania anasema wakati Yesu alipokuwa na mwili kama wa kwako na wa kwangu, kilichompa ushindi ni kwamba alikuwa ni mtu wa maombi sana na dua na kulia, na Mungu akamsikiliza, kwa sababu pia alikuwa ni mtu wa kuishi maisha matakatifu. Alikuwa ni mcha Mungu, akasikilizwa kwa sababu alivyokuwa mcha Mungu. Maombi ni nidhamu ya kiroho ambayo ilikuwepo kwenye maisha ya Yesu na ndio iliyosababisha nguvu tu ikawa inamiminika kwenye maisha ya Yesu. Akitoka tu akiwa anatembea, akianza kuongea, watu wanakuja. Wakija maisha yao yanabadilishwa. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ilikuwepo, kwa sababu alikuwa ni mtu wa maombi. Mkristo ambaye hana muda na Mungu ni Mkristo ambaye hana madhara. Ni Mkristo ambaye hana madhara. Kinachompa Mkristo madhara ni muda ambao anautumia na Mungu. Ni muda ambao anautumia na Mungu. Kwa ile nguvu ambayo iko ndani ya Mkristo inachochewa na inafanya kazi, na Mkristo anakuwa wa moto kama ni Mkristo ambaye anatumia muda wa kutosha na Mungu. Ni Mkristo ambaye anatumia muda wa dhambi. Ni Mkristo ambaye hana muda na Mungu. Mapepo yanakuwa comfortable, yaani wachawi wanakuja nyumbani kwako, wanafungua friji lako, wanakula chakula, wanabakisha wakiamua, wanalala, wanakushusha, unalala chini, wao wanalala kitandani, wanafanya wanavyojisikia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna nini? Hakuna nguvu. Mkristo ambaye hana muda na Mungu ni Mkristo ambaye hana madhara. Ni Mkristo ambaye hana madhara. Kwa kilichofanya Yesu akawa na nguvu inayofanya kazi ni kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa maombi, mtu ambaye ana muda na Mungu. Marko 1:35. Marko 1:35 inasema, alfajiri na mapema sana kulipokuwa bado kuna giza, Yesu akaamka, akaondoka, akaenda mahali pa faragha ili kuomba. Alfajiri na mapema Yesu akaamka, kulipokuwa bado kuna giza, Yesu akaamka. Wakati sisi tunajifunika mashuka sa muda huo, Biblia inasema Yesu akaamka, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Alafu alikuwa akija akikemea pepo, dakika moja likatoka. Wanafunzi wanamwambia, Bwana, mbona sisi tumekemea siku nzima? Tofauti iko wapi? Tofauti ni kwamba Yesu alikuwa na muda na Mungu. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Mama yangu alifariki, alikuwa ni mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Mimi ni mwanae wa mwisho. Alifariki mwaka 2012 nikiwa 2015 nikiwa chuo kikuu mwaka wa pili. Sasa mimi nilikuwa ninaomba, nilikuwa tunaomba ile, yaani ukiniuliza ningekwambia mimi ni mwana wa maombi tu mzuri. Lakini kuna kipindi maisha yangu yalikuwa yanaenda kwa kasi ambayo nilikuwa najiuliza, hivi kweli ni haya maombi yangu tu ninayoomba mimi ndio yanafanya mambo yanatokea hivi? Sasa mama alivyofariki, rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa naye kwenye fellowship ya chuo, Mungu akamwambia aje kuniambia, akamtuma. Kwanza alimuonyesha kabla mama hajafariki akajua, alafu baada ya mama kufariki, nafikiri sasa Mungu alimuonyesha kabla ili baadaye akija kuniletea ujumbe ni muamini. Kwa mama alipofariki, yule rafiki yangu akaja akaniambia, Mungu ameniambia kwamba nikwambie kwamba mambo yako yalikuwa yanaenda kirahisi sana kwa sababu mama yako alikuwa anakuombea sana. Sasa mama yako amefariki, Mungu amesema uanze kuomba mwenyewe. Sasa hapo kumbuka, mimi nilikuwa nafikiri ninaombaga. Kwa hiyo nikajua kwamba aha, sasa huu ni wakati wa hii biashara imeshakuwa serious sasa. Ni wakati wa kuwa serious. Ni wakati wa kuwa serious. Kwa hiyo Mkristo ambaye ana muda na Mungu ana nguvu ya kusukuma, sio mambo yake tu. Yaani ukiwa na muda wa kutosha na Mungu utasukuma hadi mambo ya watoto wako, utasukuma mambo ya familia yako, utasukuma mambo ya kanisa la Mungu, utasukuma hata uovu utauondoa hapa kwenye mji wa Tabata.
Utakuwa na nguvu, utakuwa na matokeo. Kwa nini? Kwa sababu Mkristo mwenye nguvu, mwenye muda na Mungu ni Mkristo ambaye hazuiliki. Ni Mkristo ambaye hazuiliki. Ni Mkristo ambaye anaweza akapita popote akafanya chochote. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mtu wa kuamka alfajiri na kuanza siku zake na Mungu. Mtu mmoja akasema kumtegemea Mungu inabidi kuanze upya kila siku asubuhi, kama vile jana hakuna kilichofanyika. Yaani ukiamka asubuhi leo inabidi uanze kumtegemea Mungu upya, yaani uombe upya leo kama vile leo ndio umeokoka, yaani hujawahi kuomba jana wala juzi. Usiamke asubuhi ukajisikia baridi ukasema lakini jana niliomba. Ndio watu wao wanaanzaga kupoa hivyo hivyo taratibu. Lakini mwaka jana tulifungaga kwa yale maombi, yale maombi bado yanatubeba. Ushawahi kusikia watu wanasema tulivyokuwa vijana sisi tulikuwa watu wa mikesha, kwa ile mikesha bado inatubeba hadi leo. Mungu sio Mungu wa historia. Tulisema juzi kwamba Mungu anafanyaje? Mungu anatembea, yuko kwenye mwendo. Kwa hiyo ukibaki na stori za kipindi ukiwa kijana, Mungu atakuacha. Spidi mtapishana. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni mtu wa kumtegemea Mungu kila siku. Kwa hiyo ili uweze kuchochea nguvu kwenye maisha yako, mtindo wako wa maisha unapaswa kuwa ni mtindo wa maombi. Ni mtindo wa maombi. Mimi nimekuwa nikiwa nawasikia wazazi wangu wanaomba alfajiri. Nimekuambia ni mtoto wa mwisho, kwa nilikuwa ninakaa chumba changu kiko pembeni tu ya chumba cha wazazi. Kwa nilikuwa nawasikia saa 10 alfajiri wameamka, wameanza kuimba tenzi. Baada ya kuimba tenzi wanaomba kwa muda wa kutosha. Mimi nilikuwa siamki wala nilikuwa siombi. Nilikuwa tu nasikiliza, najua nasikia jina langu linatajwa, naambia Mungu kama hivyo hivyo wanavyosema, fanye hivyo hivyo. Lakini baadaye nilipokuja kuwa mtu mzima, ile kanuni ambayo walikuwa wananionyesha kwa maisha yao ilinipa tu kukumbuka kwamba kama ninataka kuwa Mkristo mwenye matokeo, basi inabidi nianze kujipanga, ratiba zangu za kuomba ziwe zinaeleweka za kila siku. Kwa hiyo nilianza kuomba alfajiri siku nyingi sana, siku nyingi. Juzi nilirudi shule yangu, nilisoma Faraja Seminari O level, form 1 hadi form 4 nilisoma Faraja Seminari. Kwa juzi nilienda Moshi, nilikuwa na huduma, kwa nikasema hebu ngoja nikatembelee shule yangu. Nimemaliza pale form 4 2010, miaka 15 iliyopita. Lakini nimefika nikakuta walimu wangu wengi bado wapo, wale wafanyakazi wa shule bado wapo. Mama mmoja kipindi mimi niko pale alikuwa mpishi. Kwa alikuwa kila asubuhi anakuja saa 11 anapita anakwenda kupika uji jikoni. Lakini hiyo saa 11 kule kuna baridi, alikuwa ananipita na rafiki yangu pembeni ya uwanja, tumejifunika mashuka tunaomba. Kwa juzi nilipofika, unajua akaniambiaje? Akaniambia, Seuya, bado unaomba alfajiri hadi leo? Au tu maisha yameenda, umekuwa mtu mzima sasa hivi umeacha? Nikamwambia mama, ile ilikuwa ni nini? Ile ilikuwa ni kodi, sijaacha, bado ninaomba alfajiri hadi leo. Kwa nini? Kwa sababu ile ilikuwa ni siri ya ushindi. Ilikuwa nikiomba alfajiri nikitoka pale hutanikuta ninapoteza muda. Yaani muda wa kusoma mimi nikiwa ninapiga story najisikia hatia kama vile ninatenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu asubuhi nilichochea ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inanilazimisha niwe serious na maisha. Inanilazimisha nifanye mambo ya msingi, inaofanya mwili wangu uwe na nidhamu, nikae chini nisome. Na kwa historia ile shule, mimi ndo mwanafunzi wa kwanza kutoka pale kwenda shule ya vipaji maalum kusoma arts. Nilitoka pale nikaenda Ilboru, nilikuwa wa kwanza kutoka kwenye ile shule. Lakini kilichonipeleka sio kwamba nilikuwa na akili sana. Kilichonipeleka ni kwa sababu nilikuwa naiziishi nidhamu za kiroho. Kwa Mungu nilikuwa nimemshirikisha. Hebu fikiria, Mungu nimemuomba kwa miaka 4, namuomba kila siku asubuhi, namwambia Mungu, na hii ndoto yangu naomba unisaidie. Mungu alinipa neema na ikaniwezesha. Kwa huo mtindo wa maisha ulinisaidia, nguvu ya Mungu ikafanya kazi. Mtu mmoja alisema watu wote kwenye historia ambao wamefanya mambo makubwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni watu ambao wamekuwa wakizianza siku zao mapema magotini. Yaani hakuna mtu mkuu wa Mungu yoyote unayemfahamu kwenye historia ya kanisa ambaye alikuwa ni mtu asiyeomba. Kwa kama wewe na mimi tukiwa watu wakuu wa Mungu halafu hatuombi, tutaingia kwenye historia kwamba jamani, kwa mara ya kwanza sasa hapa duniani kuna mtu wa mkuu wa Mungu amepatikana huko Tanzania ambaye waga haombagi kabisa.
Watu watakuja kutushangaa, tutawekwa kwenye kituo maalum watu waje kutushangaa, kwa sababu watu wakuu wa Mungu wote wana tabia moja inayofanana, ni watu wa kuomba, ni watu wa maombi. Juzi nilikuwa nasoma kitabu cha mzee mmoja anaitwa Kenneth Hagin. Kenneth Hagin akawa anaongea kwamba kuna kipindi alienda mahali kufanya huduma, kufanya semina, alafu alipofika wale watu walimweka hotelini, hoteli nzuri. Alifika Jumapili, Jumamosi jioni. Kwa akahubiri Jumapili ibada mbili, akahubiri Jumatatu, akahubiri Jumanne, Jumatano wamefika kanisani, ndio shemasi anamuuliza, anaambia mchungaji, ile hoteli pale hotelini tulipokuweka chakula chao umekionaje? Amekuja lini hapo? Jumapili, hiyo ni Jumatano. Anasema alivyoniuliza ndio kwa mara ya kwanza nikakumbuka kwamba hivi tangu nimefika kumbe sijala. Amekuwa ni kuhudumu, akitoka anaenda kuomba. Hao ndio watu ambao wametembea na Mungu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Walikuwa ni watu wanaomba hadi wanasahau kwamba waga kuna kula chakula siku tatu. Siku tatu. Sasa hao ndio watu waliojaa kwenye historia, watu ambao walikuwa na muda wa kutosha na Mungu. Kwa Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Na unajua wanasema huwezi kuwa mtu wa maombi afu ukawa mtenda dhambi kwa kipindi hicho hicho. Ni aidha maombi yatakufanya usitende dhambi au dhambi zitakufanya usiombe. Kwa hiyo unachagua utangulize kipi. Na dhambi kubwa kuliko zote kwa Mkristo ni dhambi ya kutokuomba. Samueli anasemaje? Anasema hebu nisimtende Mungu dhambi kwa kutokuwaombea. Nisimtende Mungu dhambi kwa kutokuwaombea. Yaani kutokuomba ndio dhambi ya kwanza, kwa sababu ndio itakao kupeleka kufanya dhambi zingine zote. Kwa hiyo Mkristo na maombi ni vitu viwili ambavyo havipishani, vinapaswa kwenda pamoja. Sasa tumesema maombi yanaichochea nguvu ya Mungu. Yesu pia alikuwa ni mtu wa mifungo. Ukisoma mtu wa kwenye Agano Jipya, mtu wa kwanza kufunga siku 40 alikuwa ni Yesu. Kwa alikuwa ni mtu wa mifungo, mtu ambaye alikuwa na faragha na Mungu. Anatengeneza nafasi kwenye ratiba zake kwa ajili ya Mungu. Alikuwa akiona hawezi kuomba mchana, alikuwa anatengeneza nafasi ya alfajiri kabla hajaanza kukutana na watu. Alikuwa akiona hawezi kupata nafasi ya alfajiri, Biblia inasema kuna wakati alikuwa alivyoacha wale wanafunzi wake alienda mlimani kuomba, alafu baadaye ndo akaja kuwakuta baharini wanataka kuzama. Kwa Yesu alikuwa anaangalia ratiba zake, alafu anakuwa mbunifu. Anaangalia hivi, hapa kuna nafasi gani naweza nikaitengeneza kwa ajili ya maombi. Hata kama niko busy sana, basi muda wangu wa kula ule wa mchana angalau mara mbili kwa wiki labda nitakuwa nautumia kwa maombi wakati wengine wanakula. Hakuwa na visingizio. Ndio maana nguvu ya Mungu ilikuwa ilifanya kazi kwenye maisha ya Yesu Kristo. Unajua tunaongea kuhusu uamsho, miaka 13 ya moto wa uamsho, lakini hakuna uamsho bila muda na Mungu. Mungu huwa hatembei na watu ambao wanafikiri wako busy. Ndio maana Biblia inasema wale wanaomngoja Bwana. Bwana lazima tumngoje. Bwana lazima tumngoje. Bwana, tukiwa busy sana na maisha yetu hapa Dar es Salaam ya kukimbizana, tukakosa kutengeneza nafasi kwa ajili ya Mungu, tutakuwa Wakristo ndio, lakini tutakuwa Wakristo wadhaifu, na nguvu ya Roho Mtakatifu italala tu ndani yetu, haitazalisha matokeo. Tukiihitaji haitafanya kazi, haitafanya kazi. Hadi sasa inafikia kipindi hadi unasahau sasa kwamba hivi una nguvu ya Mungu ndani yako au huna. Yaani wewe mwenyewe ukiumwa, cha kwanza unafikiria kwenda hospitali. Mtoto wako akiumwa, cha kwanza unafikiria pharmacy iko wapi hapa? Na siku hizi hospitali ziko kila mahali. Hata ukumbuki kwamba wewe umeokoka na Biblia inasema utaweka mkono juu ya mgonjwa. Angalau basi wekea mkono basi kwanza, afu ndio uende hospitali. Unajua Wakristo wengi anasubiri hadi siku apate ugonjwa ambao hauponi, alafu ndo anamkumbuka Mungu. Sasa siku akipata kensa ndo anamkumbuka Mungu. Sasa imani ya kensa unatakiwa uijenge kuanzia kwenye kichwa. Yaani ukiumwa kichwa ukiweka mkono ukapona, ndio imani yako inajenga. Unajua imani ni kama msuli, eh? Kama unavyonyanyua vyuma. Yaani huwezi kuamka asubuhi ukaenda kunyanyua kilo 100. Unaanza na chache chache, msuli unaendelea kujengeka. Kwa hiyo siku tu umeumwa kichwa, unaweka mkono, unakemea kwa jina la Yesu, unapona. Mtoto ameumwa, kabla hujawaza mambo ya hospitali, kumbuka kwanza kwamba mimi nimeambiwa nitaweka mkono juu ya mgonjwa naye atapata afya. Kwa hiyo fanya mazoezi yako.
Fanya mazoezi kwa mitihani hiyo midogo midogo. Kwa kama tutatengeneza nafasi kwa ajili hata ya uamsho, lazima tupunguze spidi kidogo, tutengeneze nafasi kwa ajili ya Mungu. Tumpe Mungu nafasi. Tumpe Mungu nafasi kwenye maisha yetu. Na kwenye maombi sasa tumeongea kuhusu Roho Mtakatifu jana. Roho Mtakatifu anachokifanya tukimpa nafasi kwenye maombi ni kwamba Roho Mtakatifu anaichaji roho yako. Roho yako inakuwa charged kama ambavyo unachaji simu. Yaani usikubali uwe na simu ambayo imejaa chaji alafu roho yako imezimika tangu mwaka juzi. Roho nayo huwa inaisha chaji. Ukiomba katika roho, katika Roho Mtakatifu, ukinena kwa lugha, moja ya vitu vinavyofanyika ni kwamba Roho Mtakatifu anakuchaji roho yako. Na roho yako ikichajiwa, maana yake unaweza ukaisikia sauti ya Mungu kirahisi. Lakini pia roho yako ikichajiwa, je, Biblia inasema nendeni kwa nini? Kwa roho. Kwa roho yako ikichajiwa ndio mwili unaweza ukaifuata, inaweza ikaukomandi mwili na ukafuata. Kuna watu mwili wako unaidharau sana roho yako. Yaani kila kitu unachoambiwa unakataa. Ukiwaambia mwili tufunge unakataa, twende ibadani unakataa, chochote unachowaambia unakataa. Kwa nini unakataa? Kwa sababu roho yako ni dhaifu. Yaani mwili una nguvu kuliko roho, na siku zote mwenye nguvu ndo anayesikilizwa. Kwa ili roho yako iweze kuwa na nguvu na mwili uweze kuisikiliza, lazima hii roho uichaji kwa kupitia muda kukaa mbele za Mungu na kuwa mtu wa maombi. Kwa hiyo ukinena kwa lugha unaijenga nafsi yako, Biblia inasema. Hiyo ni Yuda 1:20. Yuda 1:20 inasema, bali ninyi wapenzi mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu. Ukiomba katika Roho Mtakatifu unajijenga katika roho yako. Unakutana na mama tu, amevaa zile nini zinaitwa zile mosimo zake, amejifunga tu kanga, anafanya shughuli zake, lakini roho yake ni imara, huwezi kumhamisha, huwezi kumtingisha. Kwa nini? Kwa sababu roho yake ameijenga kupitia kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukinena kwa lugha unaichochea roho yako, roho yako inajaa, roho yako inakuwa imechajiwa. Kwa hiyo ukichajiwa unashangaa ni rahisi kuisikia sauti ya Mungu, ni rahisi kumsikia Roho Mtakatifu. Kwa kuna muda unaweza tu ukajisikia mzigo wa kuomba hapo hata hujui nini kinachukua, uombee nini? Omba katika Roho. Asilimia kubwa ya maombi ya Mkristo anatakiwa aombe katika Roho Mtakatifu, sio kuomba vitu tu na hela. Hivyo unaweza ukamwomba Mungu hela masaa mawili. Unatakiwa uombe katika Roho. Yaani mahitaji yako wewe unatakiwa unayachomekea tu, yaani ile kidogo kidogo, lakini sio muda wote tu unaomba hela tu na viwanja. Unatakiwa uombe katika Roho Mtakatifu muda mrefu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishaijaza roho yako, yani yeye ndio hata atakuongoza kwamba uombe kitu gani na utaomba kwa usahihi, kwa sababu Roho Mtakatifu anayajua mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu anajua mapenzi ya Mungu. Kuna muda, kuna vita utazipigana bila hata wewe kujua. Kwa kuomba tu katika Roho, Roho Mtakatifu mwenyewe anapigana huko aliko. Roho Mtakatifu anapigana. Kuna kipindi fulani nilijisikia, nilikuwa tu najisikia kama vile tuko kwenye mashambulizi, yani sisi kama familia. Kwa hiyo tukaomba, tukaomba, afu tumeomba kama nafikiri muda fulani, mama mkwe wangu akaota kwamba Mungu akamwonyesha kwamba amemshika mtoto wetu mmoja anakimbia naye. Kwa akatuambia kuna roho fulani itakuwa inamfuatilia huyo mtoto. Hapo tumekuwa tukiomba kwa muda wa kutosha. Kwa nikaona hapa hili swala bado linaendelea. Kwa siku moja nikawa nimeenda kanisani kwenye mkesha. Nikaomba katika Roho Mtakatifu. Nilikuwa hata sijui ni kitu gani hasa ambacho kinafuatilia na kinaenda kutokea. Lakini nilikuwa najisikia kuna kitu kinaenda kutokea. Nimeomba, nimeomba, siku moja imefika kama usiku saa 9 hivi. Roho Mtakatifu akaniambia utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Hilo ni andiko. Nilikuwa hata sijui liko wapi. Yaani nilikuwa nishawahi kulisoma lakini sijui liko wapi. Kwa hiyo nikatoa simu yangu nikalitafuta. Akarudia kama mara mbili tatu. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Nikatoka pale nikiwa na uhakika kwamba chochote kilichokuwa kinaenda kutokea sitakuja hata nijue kwamba kilikuwa ni kitu gani. Kwa nini? Kwa sababu nilimruhusu Roho Mtakatifu aombe. Nikaomba katika lugha ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ameshughulika nacho mwenyewe.
Mimi amekuja tu kunipa uhakika kwamba niko mbali na maonezi yoyote ya shetani. Kwa Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba, lakini pia anazichaji roho zetu. Anazichaji roho zetu. Ndio maana nikasema kama Mkristo usifanye tu vitu, msikilize Roho Mtakatifu kuhusu kila kitu kwenye maisha yako. Msikilize kuhusu biashara yako. Nilisoma kuhusu mzee mwingine mfanyabiashara mkubwa kule Marekani, milionea, ambaye anasema hajawahi kupata hasara kwenye maisha yake. Hajawahi kuwekeza kwenye biashara alafu akapata hasara. Lakini siri yake anasema nini? Anasema ukimpelekea wazo la biashara, Yesu anamtaji, ukimpelekea wazo, anasema alikuwa anakaa na anaomba katika roho, anamsikiliza Mungu hadi amwambie kwamba hiyo kazi, hiyo biashara aichukue asiichukue. Kwa anasema kuna muda alikuwa anaomba masaa, kuna muda alikuwa anaenda hadi siku 3 ametulia mahali, anasikiliza hadi apate amani moyoni kwamba hapa Roho Mtakatifu ananiambia nenda. Akitoka akiweka mahali hela, wewe unaishia kusema huyu ni Freemason. Lakini ni mtu amesikiliza. Unajua Mungu anaongea mara zote, lakini sisi masumbufu ya dunia yanatufanya kuna muda anaongea hatumsikii. Unakumbuka kipindi kile wanafunzi wa Mafarisayo walienda kwa Yesu akamwambia, mbona wewe wanafunzi wako hawafungi? Sisi tunafunga. Wanafunzi wa Yohana wanafunga. Kwa nini wewe kina Petro kila siku wanakula? Inawezekana labda wanafunzi wa Mafarisayo na wanafunzi wa Yohana Mbatizaji walikuwa wamefunga kama Ijumaa kama hivi, alafu wanakutana na Petro anatoka kununua mihogo. Anasema huyu si mwanafunzi wa Yesu, mbona yeye anakulaga tu kila siku? Yesu akawaambiaje? Akamwambia sasa hivi bwana harusi yupo, niko nao hapa, yani nikiongea kwa sauti yangu hii wanasikia. Akamwambia wakati utafika bwana harusi ataondolewa, huo ndo wakati ambao watalazimika kufunga. Sasa huo wakati ambao Yesu alikuwa anausema ni wakati huu ambao wewe na mimi tunaishi, wakati ambao Yesu Kristo hayupo kwenye mwili. Yani uweze ukala ukashiba kuanzia Januari hadi Disemba, halafu roho yako ikawa na ile sensitivity ya kuweza kusikia ile sauti ya Mungu akiwa anaongea. Kwa kuna muda inabidi mwili upunguze nguvu kidogo, ili roho yako iweze kushika mawimbi ya mbinguni, kwa sababu mawimbi yapo. Hivi unafikiri sasa hivi hapa ndani hakuna mawimbi ya redio hapa? Kwa nini hatusikii redio sasa hivi? Kwa sababu hiyo redio haipo, lakini ikija tukaiwasha ita connect kwenye frequency, si ndio? Mbinguni pia ni hivyo hivyo, yaani Mungu anaongea na wewe muda wote. Mawimbi yapo, lakini wewe mwenyewe sasa umewasha redio, umetulia, umsikilize. Kwa kuomba katika roho kunahitaji roho yako, halafu inakuwa ni rahisi kwa Roho Mtakatifu kwa wewe kumsikia. Kwa jizoeshe kunena kwa lugha kwa masaa mengi ya kutosha, kwa masaa mengi ya kutosha. Nena kwa lugha ukiwa unafanya kazi zako zingine, nena kwa lugha. Ukiwa kwenye daladala, nena kwa lugha. Ukiwa umelala jioni unasubiria usingizi, nena kwa lugha. Na uzuri ukiwa unanena kwa lugha, Biblia inasema akili yako haina nini? Haina matunda. Kwa hiyo haifanyi kazi. Unaweza ukaitumia kusoma Biblia huku unanena kwa lugha, unaweza ukasikiliza mahubiri huku unanena kwa lugha, unaweza ukasikiliza nyimbo zenye uvuvio wa Roho Mtakatifu huku unanena kwa lugha. Lakini kama unataka kuwa mtu mwenye nguvu, Mkristo ambaye nguvu ya Mungu inafanya kazi kwenye maisha yake muda wote, jizoeshe kuwa mtu wa kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Kuna muda mimi huwa naenda kwenye maombi hata siku 3 nikiwa sina hitaji hata moja. Naambia Mungu, mimi nimekuja tu, nimekuja kukaa tu hapa niombe katika Roho Mtakatifu. Alafu nikitoka pale najikuta tu mambo yangu mengine yameenda. Mambo yangu yanaenda. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu huwa hakosei. Haimaanishi ukiwa na mahitaji usiyaombe, lakini nataka ulione hili swala kwa upana zaidi. Jizoeshe kunena kwa lugha kwa masaa ya kutosha. Jizoeshe kunena kwa lugha kwa masaa ya kutosha. Na pia ukiwa unaomba katika Roho Mtakatifu, yani sehemu yako ya kuandika isiwe mbali. Mimi mojawapo ya mawazo mazuri ambayo nimeyafanyia kazi kwenye maisha yangu niliyapata nikiwa nanena kwa lugha, nikiwa kwenye mfungo, hata nikiwa siko kwenye mfungo, lakini nikiwa naomba katika Roho Mtakatifu, ghafla tu linakuja wazo fulani ambalo lina uvuvio. Sio wazo la kuhubiri, ya kuhubiri yanakujaga, lakini pia na mawazo ya kawaida tu ya kuniingizia hela. Kuna muda roho yangu ikiwa imechajiwa, Ni kama ideas zinaanza kuflow. Kwa unaweza ukanikuta usiku hata masaa mawili matatu nimeshika simu yangu ninaandika. Na grupu langu moja la WhatsApp ambalo niko peke yangu tu, naandikaga tu mambo yangu. Kwa inawezekana siku ukishika simu yangu hii ukakutana na mawazo ambayo nitakuja kuyafanya labda miaka 5 ijayo, lakini Roho Mtakatifu huwa anayanipa roho yangu ikiwa imechajiwa. Kuna muda unatafuta, unahangaika na kitu, kumbe ukimwomba tu Mungu, Roho Mtakatifu atakupa. Roho Mtakatifu atakupa. Jana nimeondoka hapa jioni, nimefika nyumbani nikapigiwa simu fulani. Ghafla tu nilipopigiwa ile simu ilikuwa inahusu maamuzi fulani ambayo yamefanyika mahali ambapo siwezi kuyabadilisha. Nikajisikia tu kama nimekosa amani na yale maamuzi. Kwa hiyo nimetoka pale nikaenda kulala, nikafikiria labda nikiamka nitakuwa sawa. Nimeamka saa 10 muda wa kuomba, nikajikuta tu bado najisikia ule mzigo huko moyoni mwangu. Kwa hiyo nikaenda ile saa 10:30 nikasema sasa leo ngoja nimruhusu tu Roho Mtakatifu aombe, yeye ndo anajua, ndo anaweza akafika popote. Nikaomba hadi saa 1 kamili, nikajisikia amani ya ajabu, nikasikia furaha, nikaona hili swala limeisha. Yaani kuna muda unajua kitu kimeisha kwa namna ambavyo furaha ya Mungu inakufunika. Kwa nikajua chochote kilichokuwa kinaendelea Roho Mtakatifu anahusika nacho. Na haijafika saa 5 mchana asubuhi, nikapigiwa simu na nikaambiwa yale maamuzi yamebadilika. Na maamuzi yaliyopo sasa hivi ni maamuzi ambayo yananinufaisha mimi. Kwa hiyo ndo nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna muda Roho Mtakatifu anakuchochea, omba. Ukiwa unaomba, upande wa pili huku na yeye mwanakondoo anapanda. Ukiwa unatoa dhabihu ya muda wako kwa Mungu, Mungu pia anakuwa anashughulika na mambo yako. Kwa hiyo point yangu kubwa hapa nataka uione kwenye maisha ya Yesu, utamwona Yesu alikuwa ni mtu wa maombi. Kwa hiyo ni nidhamu ya kiroho ya kwanza, maombi. Nidhamu ya pili ni neno. Ni neno. Yesu alikuwa ni mtu wa neno, sio kwa sababu alikuwa Mungu. Yesu alikuwa ananukuu maandiko kwa sababu alikuwa ameyasoma. Ndio maana Biblia inasema akafungua mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yuko juu yangu, akamwambia shetani, imeandikwa. Hivyo kumwambia mtu imeandikwa maana yake ni nini? Maana yake umesoma. Alikuwa anajua hapo mahali ni wapi. Yaani alipochukua kile chuo cha Isaya alikuwa amekisoma mara nyingi kiasi kwamba alikuwa anajua ni mahali gani palipoandikwa Roho wa Bwana yuko juu yangu. Kwa Yesu alikuwa ni mtu wa neno sana. Watafiti wanasema kwenye zile Injili nne zile, mafundisho ya Yesu kwenye zile Injili nne, amenukuu zaidi ya vitabu 14 vya Agano la Kale, zaidi ya vitabu 14. Wengine wanasema vinafika hadi 28, lakini mimi nachukua namba ndogo katikati hapo, kati ya 14 hadi 28 vya Agano la Kale amevinukuu. Na vitabu vya Agano la Kale viko vingapi? Viko 39. Lakini Yesu kwenye kuongea na kufundisha amerejea zaidi ya vitabu 14 vya Agano la Kale. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni mtu anayesoma neno. Kipindi cha Yesu kulikuwa kuna Agano la Kale peke yake, na alikuwa analijua kiasi kwamba Yesu alikuwa akiongea linatoka neno la Mungu. Yaani ukipiga naye story, hamtapiga story mbili tatu, atakupiga mstari wa Biblia, kwa sababu ndio kilichojaa ndani yake. Yesu alikuwa ni mtu wa neno, na neno, mtu wa neno ni mtu ambaye, Isaya 54 Yesu anaongea kitu kingine hapa. Isaya 54 50 mstari wa 4 inasema, Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Umeshawahi kujiuliza Yesu alikuwa anapata wapi maneno ambayo akimwambia mtu aliyechoka, huyo mtu anategemezwa, anaweza kumtegemeza mtu aliyechoka? Anasema Bwana Mungu alikuwa ananiamsha asubuhi baada ya asubuhi. Mungu alikuwa anampa haya maneno kwenye muda wake aliyokuwa anautumia na Mungu. Anasema huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia. Yaani Yesu si alisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kila siku Yesu alikuwa ana neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Ile maana ya siku hiyo alikuwa nayo, ndio maana alikuwa akiongea watu walikuwa wanakuja kumsikiliza. Kwa nini?
Kwa sababu alikuwa ametumia muda na Mungu na Mungu amempa cha kusema. Kwa hiyo ukimsikiliza lazima akutegemeze. Kama umechoka, ukikutana na maneno ya Yesu Kristo lazima yafanye kitu kwenye maisha yako. Kwa watu walioziishi nidhamu za kiroho kwenye Biblia ni watu ambao wana historia ya kuwa washindi, ni watu wenye historia ya kuwa washindi. Mkristo anayeziishi nidhamu za kiroho, Mkristo ambaye ni mtu wa maombi, ni mtu wa neno, ni mtu wa mifungo, ni mtu wa ibada kama hivi, Mkristo ambaye ni mtu wa kushuhudia, ushuhudiaji pia ni nidhamu ya kiroho. Mkristo ambaye ni mtu wa kuishi maisha matakatifu, amechagua kwamba mimi nitaishi maisha matakatifu. Mtu anayeziishi nidhamu za kiroho kwenye Biblia na kwenye maisha ya kawaida ya Kikristo ni watu ambao wana historia ya kuishi maisha ya ushindi. Biblia inasema hivi kuhusu Yoshua kwenye Kutoka 33 mstari wa 11. Nataka nikuonyeshe watu kama wawili tu alafu tumalize. Kutoka 33 mstari wa 11. Biblia inasema, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata kambini, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Hapa unakutana na Yoshua tangu akiwa kijana. Ilikuwa Musa akienda kwa Mungu na yeye yupo. Musa akipanda mlimani kwenda kukutana na Mungu kwenye maombi, na Yoshua yupo. Hemani Yoshua yupo. Sasa imekuja kufika, ameyaishi haya maisha ujana wake wote. Ulipofika kipindi sasa cha yeye kuingia kwenye majukumu, Musa amekufa. Mungu anamwambiaje huyu mtu mwenye nidhamu za kiroho huyu? Kwenye Yoshua 1:5. Yoshua 1:5, Mungu anamwambia Yoshua, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Hakuna mtu atakayefanyaje? Atakayeweza kusimama mbele yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama mbele ya mtu wa Mungu ambaye anaziishi nidhamu za kiroho. Hakuna shetani wala kuzimu ambayo inaweza ikamzuia mtu wa Mungu anayeziishi nidhamu za kiroho. Hata giza, unakumbuka kipindi fulani giza lilitaka kumzuia Yoshua, lakini hata giza halikuweza. Alisimamisha jua, kitu ambacho alikuwa hana reference. Yoshua alikuwa hana Biblia wala alikuwa hana vitabu, alikuwa hana semina, lakini alikuwa na Roho Mtakatifu na alikuwa ni mtu wa nidhamu za kiroho. Giza lilipotaka kumzuia akalizuia, akawaliambia giza, hutakuja hadi nimalize ninachokifanya kwa ajili ya Mungu. Usipokuwa Mkristo mwenye nidhamu za kiroho, giza litakuzuia.